Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni dada wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Esma Platnumz. Bwana Esma amefanya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, maana ni kwamba kwa muda mrefu kidogo Esma amekuwa akikataa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama kuna kipindi hivi alirukaga live na kukanusha kuhusiana na zile issue ambazo zilikuwa zinaendelea huko mitandaoni kwamba yeye na Harmonize kuna mahusiano wanayo. Sasa baada haya yote yalitokana na kwamba Harmonize alipotoaga wimbo ambao alishirikiana na DJ wake anaitwa DJ7, wimbo unaitwa Say Yes. Kuna sehemu ambapo Harmonize aliimba Baby Kitendawili, kuna bidada alikuwa anaitikia Tega. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Harmonize alikuja akafunguka na kusema kwamba ile sehemu ambayo ya msichana anaitikia Tega ni sehemu ambayo ile sauti ni ya Esma Platnumz. Umeona kitu ambacho kikaja kikakumbusha watu kwamba hawa wawili pia walishawahi kuaga wapenzi way back before, kipindi ambapo bado Harmonize alikuwa yuko WCB. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba tumekuja kunotice kwamba baada ya watu kuzungumza sana kuhusiana na hivyo vitu, ni kwamba Esma mwenyewe ikabidi akanushe, na kama unakumbuka siku moja hivi aliingia Instagram live na akawa anazungumzia hilo swala na akasema kwamba hicho ni kitu ambacho hakipo. Esma Platnumz bwana amedai kwamba yeye na Harmonize hawajawahi kuwa wapenzi na yeye wala hana mahusiano yoyote yale na Harmonize. Umeona? Ila tu ni kwamba alionekana tu akiwa anasupport nyimbo ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Single Again. Umeona? Na tulimuona kweli Esma alikuwa na support sana ile ngoma ya Harmonize, ambapo Mange Kimambi aliingilia kati ile swala na akasema kabisa kwamba hii ni kutokana na kwamba Esma bwana na Harmonize walikuwa wapenzi na inavyosemekana mpaka sasa hivi kwa siri siri bado wana mahusiano. Sasa Esma alijitahidi sana kupambania hili swala na akadai kwamba yeye na Harmonize bwana hawana mahusiano yoyote, na hii ni kutokana na kwamba tu yeye tu ametokea tu kumsupport msanii wa Tanzania ambaye ni Harmonize, wala hakuna chochote ambacho kimejificha kati yao. Umeona bwana? Sasa wadau huku mitandaoni walikuwa wameshaelewa kwamba bwana hapa Esma tu anacheza tu na akili za watu, lakini ukweli ni kwamba yeye kweli inawezekana kwamba kweli akawa na mahusiano na Harmonize kwa siri, lakini hawezi kuyaweka wazi kutokana na kwamba Harmonize na Diamond hawapo katika terms nzuri, yani hawana maelewano mazuri kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile kuna wadau walidai kwamba kutokana na tetesi hizo pia zimemkosti Esma sio tu kwenye mahusiano yake ambayo yaliyopita huko zamani, lakini vile vile ni kwamba imemkosti kwa namna moja au nyingine pale WCB sasa hivi hawamwamini, na kuna mpaka tetesi ambazo zilisambaa huko mitandaoni kwamba inasemekana kwamba Esma Platnumz bwana ametengwa na familia ya Wasafi kutokana na hizo tetesi za kwamba yeye na Harmonize kuna kitu ambacho kinaendelea low key. Sasa baada ya Esma kujitahidi sana kukanusha na nini, hizo tetesi zikawa zimezima, na ukizingatia sasa hivi ni kwamba Harmonize ametimua, yuko Marekani kwa ajili ya kufanya tour. Kwa hiyo basi mambo yakawa yamepoa kabisa, hakuna mtu tena alikuwa anazizungumzia hizo issue. Sasa Esma mwenyewe kaja kuzichokonoa upya yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka ujumbe ambao unaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine unamuhusu Harmonize, ambapo tunafahamu kwamba Harmonize bwana ndiye Makonde. Sio kwamba ndo Makonde pekee, hapana, lakini ukizungumzia mara nyingi sana ukizungumzia Makonde na nini, basi obviously Makonde maarufu hapa Tanzania ni Harmonize. Sasa ujumbe wa Esma Platnumz bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba Makonde gani mrefu jamani, au tumepigwa jamani kwa huyu kaka nyie, nimerogwa na kaka meneja, ameandika hivyo. Umeona? Sasa huu ujumbe bwana, watu wengi sana wameshangaa kuona bwana imekuwaje tena Esma anadai kwamba amerogwa na anampenda huyo kaka wa Kimakonde, na maana kwamba anamzungumzia Harmonize au vipi? So kuna peji nyingi sana kiukweli zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna peji hapo ameandika kwamba Esma penzini na Makonde, alafu hapa chini akasema kwamba bwana, inasemekana kwamba huyu Makonde haumwambii kitu, kwani ni kwamba anampenda sana, anampenda yani Esma anampenda sana huyu Makonde, Mpaka anahisi amerogwa. Okay, page nyingine hapa wameandika kwamba bwana, inabidi tucheke tu, imekuwaje tena Esma ameconfess kwamba ana mapenzi na Makonde. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hawa nao huyu Esma naye pia anatuchanganya sasa, imekuwaje tena leo hii baada ya kukana sana na kukataa kwamba hana mahusiano na Konde Boy, leo hii amekiri mwenyewe kwamba anampenda Makonde. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba anampenda sana Makonde, kaniroga huyu. Hayo ni maneno ya Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Alafu hapa chini wakaandika kwamba Esma anampenda Makonde jamani. Bwana, hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa ngoja tucheki maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na maneno hayo aliyoyasema Esma Platnumz kwamba anampenda Makonde. Okay, kuna mtu hapa comment nyingi sana hapa ni za kucheka, lakini kuna mtu mwingine anasema kwani Esma anampenda Konde? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba sasa mbona mnacheka sana, mnataka kusemaje? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hawa Harmonize na Esma sio bure, watakuwa wanakulana. Kuna mtu anasema kwamba bwana, mtu akipenda hata mguu upasuke, hata mguu upasuke kama hafyeki. Okay, sijui huyu anaongea nini hapa, naona amekosea kutype. Kuna mtu mwingine anasema bwana, tuwapende tu ila tuwapeni muda tuone mapenzi yao yatafika wapi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu anatuchanganya. Mbona analeta tena shobo kwa Makonde? Makonde yako karibu na kuamka. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kama kesha mmisi tayari. Huyu ni Sara ameandika hivyo kwamba yani Esma ukiona sasa hivi anaanza kujizungumzisha mwenyewe kuhusiana na Harmonize, ujue kabisa ameshammiss, ukizingatia kwamba Harmonize sasa hivi amekaa huko Marekani takriban ni kama inaelekea wiki ya tatu sasa hivi. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Meneja Dingano anasema kwamba bwana, sanaa ndo jinsi ile, okay. Sanaa ndo jinsi ilivyo. Kuna mtu anasema bwana, unataka kusemaje kwamba huyu dada anampenda Harmonize na wakati ukizingatia kwao WCB hawamkubali kabisa, familia haielewani na Konde Boy. Kuna mtu anasema kwani Rajabu ana urefu gani? Mbona anazungumzia tena Makonde mrefu wakati Rajabu mwenyewe Makonde Konde Boy ni mfupi mno. Kwa mtu mwingine anasema Esma yuko mitaa ya Konde Boy. Hayo ni maneno ya watu. So hii imewashangaza watu wengi sana baada ya kuona kama vile Esma tena anaanza sasa kudokeza, anaanza kuonyesha viashiria kwamba yuko katika penzi zito na Harmonize, wakati alitumia muda mrefu sana kukana hili swala, lakini leo hii tena analizungumzia na kudai kwamba anampenda Makonde bwana. Ni kama vile watu wengine wanaona kama vile wanachanganywa, yani Esma anawachanganya, lakini wengine wanahisi kabisa kwamba kuna possibility kubwa tu kwamba Esma kweli akawa anampenda Harmonize, sema tu anajitahidi kuficha ficha au atake tu kuweka mambo bayana, ila from time to time ana ya mambo yakimfika shingoni, wanasema penzi ni kikohozi, kukificha ukiwezi, ndo anajikuta kama hivyo ameshaandika na kuposti huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.